Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tu kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo wanasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Kama nikumbushe tu kwamba tunaendelea na somo letu linaloitwa huduma ya upatanisho, na leo tutaangalia kipengele kizuri kabisa kuhusu upatanisho wetu na Mungu, kwamba tatizo sio upande wa Mungu, tatizo ni upande wetu sisi, na namna ambavyo tunatakiwa kufanya sasa ili tuweze kuenenda katika uhalisia wa huo upatanisho ambao Mungu aliufanya kupitia Kristo Bwana wetu. Na zaidi ya yote basi tutaangalia kwamba vipi ikitokea kama nimekosea, vipi mtazamo wa Mungu unakuwaje kama imetokea labda nimefanya kosa, aidha nimepigana ama nimeiba ama nimefanya uzinzi ama nimefanya nini, inakuwaje hapo kama Biblia inasema nimeshapatanishwa? Je, Mungu anakuja kunipatanisha tena ama upatanisho uliofanyika na Yesu Kristo ulitosha? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuweze kuyajibu na ili tuweze kusonga mbele. Lakini kabla ya kuendelea na hilo, tuangalie tu, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana kwa njia ya YouTube. Utatupata channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usiache kusubscribe, na utakapoangalia video yote tunaomba basi uweze ku like pamoja na kushare, na hali kadhalika usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila ambapo fundisho jipya litakuwa limewekwa. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote basi tunaomba uweze kushare ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na mafundisho haya. Maana sio wote wana uwezo wa kuangalia video. Kuna wengine uwezo wao ni kusikiliza audio, na audio zetu ni ndogo sana, ni takriban MB 4.9 ama MB 5 tu kwa somo. Kwa hiyo tafadhali fanya hivyo. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaweza kuunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema kila siku na kuhamasisha wengine waweze kufanya vivyo hivyo. Lakini zaidi ya yote umekuwa pia ukienda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho umesikia. Kwa kufanya hivyo umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, kwa maana unatii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alisema tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini pia tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Na nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Rafiki, maombi yako ni ya muhimu sana. Na nirudie tena, kama umekuwa msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli lakini huna tabia ya kufanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, basi nakusihi katika pendo la Roho Mtakatifu kwamba uanze kufanya namna hiyo, kwa sababu maombi yako ni muhimu sana. Kufundisha neno tu watu wakasikia bila hilo neno kuambatana na Roho Mtakatifu, bila moyo kutifuliwa na maombi, inasababisha moyo wa mwanadamu unakuwa mgumu. Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana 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 sana. Wewe ni wa muhimu na wa thamani mno mbele ya Roho Mtakatifu kuliko ambavyo unaweza kufikiri. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na umeamua kwa mapato yako kushiriki katika kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele na kuweza kufikia watu wengi. Kwa hiyo ninasema asante sana kwa maombi yako, amini kwa ushiriki wako wa matoleo yako. Asante sana, matoleo yako yanaleta tofauti kubwa. Kumbuka kuna watu ambao hawana namna nyingine ya kufikiwa isipokuwa kwa njia ya redio, na tunapokwenda katika redio namna hii, kumbuka rafiki, kwamba kuna gharama ambazo tunalipia. Kwa hiyo sadaka yako ya upendo inachangia katika kulipia gharama za redio. Na kumbuka kwa njia ya redio tunafikia watu wengi zaidi kuliko ambavyo labda tungeenda kufanya mkutano wa nje. Kwa hiyo anasema asante sana. Bwana aendelee kukumiminia neema yake, baraka ya Bwana aendelee kutenda kazi juu yako, uzidi kustawi ili uzidi sana katika kila kazi njema, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu kwenye somo la huduma ya upatanisho. Leo nataka tuende moja kwa moja katika Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 17, tutasoma mpaka ule mstari wa 20. Wakorinto wa pili 5:17 hadi ule wa 20. Sasa kumbuka, katika wiki ile ya kwanza wakati tunaanza kuangalia habari ya huduma ya upatanisho, nilikuwa nakuonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo anatenda kazi kupitia mtakatifu, kwamba bila mtakatifu Yesu Kristo hana uwezo wa kufikia watu. Kwa hiyo tuliona kwamba Yesu Kristo ndiye anayejenga kanisa kupitia mtakatifu kwa nguvu ama katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na katika wiki ya pili tumekuwa tukidili sasa na ujumbe gani tuwapelekee watu. Na kitu ambacho nimekuwa nikijaribu kukuonyesha tangu hapo mwanzo ni kuonyesha jinsi ambavyo dhambi sio issue tena. Twende tukawaambie watu warudi sasa kupatana na Mungu. Nikakuonyesha kwamba uadui na Mungu ni kwenye kufikiri. Na nikaanza kuonyesha jinsi ambavyo kufikiri kwetu kuhusiana na swala zima la dhambi, jinsi ambavyo saa nyingine kumepinduliwa na adui. Kwamba watu wamefika mahali wamechanganya dhambi na mwenye dhambi wakaweka katika kapu moja. Wakati ilhali mbele za Mungu ni tofauti kabisa. Kwamba Mungu anachukia dhambi lakini anampenda mwenye dhambi. Na ili aweze kumpata mwenye dhambi akamtuma Yesu Kristo akaja katika mwili, mfano wa mwili wa wenye dhambi, ili nini? Aikabili dhambi kwa niaba ya mwanadamu na ili aiangamize dhambi. Na kwa maana sasa mwanadamu ana uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari, usiokuwa na kasoro, usiokuwa na mawaa, uhusiano ambao ni wenye haki, uhusiano ambao ni wa utakatifu na uhusiano ambao ni mkamilifu, perfect. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kama ukuweza kusikiliza ya nyuma, nenda ukasikiliza ya nyuma. Na ndio maana nikapiga kambi sana kwenye swala la dhambi na kuelezea elezea na kujaribu kusisitiza, kwa sababu inaonekana ndio kitu ambacho kinawaelemea Wakristo wengi sana. Ndio kitu ambacho kinafanya Wakristo wengi wamekaa kwenye mateso. Sio zaidi kwa sababu ya dhambi yenyewe, kwa sababu dhambi yenyewe ilishaangamizwa, lakini kwa sababu ya uongo wa ibilisi ambaye anawadanganya kwamba dhambi ndio imekutenga na Mungu. Kwa mtu asipopokea uponyaji wake, asipopokea labda fedha alikuwa ameomba, ama asipopokea whatever ambacho alikuwa anakiomba kutoka kwa Mungu, kitu cha kwanza ambacho kinapita kwenye akili yake ni kwa sababu nina dhambi. You see? Na hiyo nataka tuiweke sawa. Kwa hiyo nataka leo tupige hatua. Kwa hiyo tena Wakorinto wa pili 5:17 hadi 20. Anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa najua kwenye Biblia ya Kiswahili imeacha ile neno yote, lakini nitakiwa liwekwe hapo, yote yamekuwa mapya. 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa anasema Mungu, anasema lakini vitu vyote pia vyatokana na Mungu. Kwa vitu vyote sasa hivi baada ya mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili, vitu vyote vinatokana na Mungu. Hakuna kitu hata kimoja ambacho kinatokana na baba yako ama mama yako. Hamna kitu hata kimoja kinachotokana na babu yako ama bibi yako. Anasema vitu vyote sasa hivi vinatokana na Mungu. Sasa mwingine anaweza akasema kivipi? Ndo kivyo. Unasema lakini mbona bado nafanana na baba yangu, mbona bado nafanana na mama yangu? Ya, najua. Lakini asili uliokuwa nayo, asili ya dhambi imeondolewa, na sasa hivi imeingia asili mpya ya haki. Sasa kumbuka, wewe ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema vitu vyote vimetokana na Mungu. Maana yake nini? Ngoja nielezee kidogo afu tutaendelea kusoma hapa. Unakumbuka sina muda wa kwenda kule, lakini nenda ukipata nafasi, nenda kasome kwa mfano Kutoka mlango wa 4. Utaona Musa anatokewa na Mungu, mlango ule wa 3, kichaka kinawaka moto. Mungu anaanza kuzungumza na Musa. Alafu Mungu anamtuma Musa kwenda Misri. Na Musa anauliza kwamba sasa nitafanya ishara gani ili hawa watu waweze kuamini kweli kwamba wewe Mungu umenitokea? Kwa hiyo anaambia hiyo mkononi mwako ni nini? Anasema ni fimbo. Anaambia itupe chini, anaitupa chini, fimbo inakuwa nyoka. Anaambia kamata kwenye mkia, anakamata kwenye mkia, inarudi kuwa fimbo tena. Alafu ukiendelea baadaye mbele utaona anasema kwamba Musa akaondoka akamchukua mke wake pamoja na watoto na hiyo fimbo ya Mungu. Maanake fimbo ya Musa ilipokwenda mikononi mwa Mungu ikageuka ikawa fimbo ya Mungu. Kwa hiyo na wewe na mimi rafiki, tunapozaliwa mara ya pili tunaenda mikononi mwa Mungu. Kila kitu tulichonacho sasa hivi kinakuwa ni cha Mungu, sio cha kwako tena. Mdomo wako unakuwa ni mdomo wa Mungu, masikio yako yanakuwa ni masikio ya Mungu, macho yako yanakuwa ni macho ya Mungu, mikono yako inakuwa ni mikono ya Mungu, miguu yako inakuwa ni miguu ya Mungu. Kila kitu ulichonacho sasa hivi kinakuwa ni kitu cha Mungu, ikiwa ni pamoja na mali ulizonazo zinakuwa ni mali ya Mungu. Kila kitu, mahali unapokaa, mji unaokaa, nyumba unaokaa pale inakuwa ni makao makuu ya Mungu. Na kwa maana hiyo ulinzi ule ule ambao Mungu anao pale mbinguni, ama uwepo ule ule ambao Mungu anao pale mbinguni, ndio uwepo ambao unakuwepo katika nyumba yako. Sasa ukielewa hivi vitu ni very simple.
Ndio maana ukiwa unaelewa hili jambo, sio nyepesi kwa edha wachawi ama sijui mapepo ama majini yakaweza kuja na kuingia katika nyumba ama boma unalokaa. Ni impossible. Ni impossible. Kwa sababu gani? Kila kitu ulichonacho sasa hivi kinatokana na Mungu. Ndicho ambacho anasema hapa kwenye mstari wa 18. Okay, ngoja nikupe kaushuhuda kafupi kadogo. Miaka mingi iliyopita, nadhani sikumbuke, either kitu kama mwaka 2010 au 2011. Siku moja nikiwa niko ndani sebleni kwenye nyumba, alafu nje kuna rafiki zangu wamekaa kwenye, sio baraza, kwenye uwanja wa nyumba. Nyumba ilikuwa of course ina uzio wa ukuta, ina uzio wa ukuta. Alafu rafiki yangu mmoja akaja ndani, akanifuata akaniambia, "Sasa kuna jamaa yuko getini." Nikamwambia simwambie aingie, akasema hawezi kuingia. Nikamwambia kwa nini aingie? Analia anasema moto. Kwa hiyo ikabidi nitoke niende getini. Nilipofika getini nikakuta mtu amekaa nje, analia kabisa. Namuuliza nini? Naambia ingia ndani, anasema siwezi kuingia. Naambia kwa nini huwezi kuingia? Anasema kuna moto umezunguka nyumba yako, kwa hiyo siwezi kuingia. Siko ananielewa anachokizungumza. Sasa huyu ndugu tunajuana. Kwa hiyo alikuwa anatoka anakuja hapo kwangu kwa sababu kuna kazi ambayo anafanya na mke wangu. Kwa hiyo wakati anatoka kuja, alipofika kituoni, kwa wale wanaofahamu eneo la Dar es Salaam, kituo kinaitwa Lufungira, ghafla majini yaliyokuwa ndani mwake yakapanic, yakagundua mahali ambako anakwenda. Kwa hiyo huyu ndugu akataka kuamua kugeuza arudi alipotoka. Lakini wakatokea malaika wakambana pale kituoni, wakamlazimisha kuja kwangu. Kwa hiyo wakati amekuja kwangu sasa, amefika nje ya gate, amekuta uzio, ukuta wote ule ni ukuta wa moto. Kwa hiyo hawezi kuingia bila mimi. Kwa hiyo ikabidi nimwambie okay, ingia, moto hutakuunguza. Kwa hiyo nikamuingiza, of course nikayachomoa yale majini. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo wewe ambaye umezaliwa mara ya pili leo hii, iwe ni shamba lako, iwe ni nyumba yako, iwe ni familia yako, utakapotambua kwamba kila kitu ulichonacho sasa hivi kinatokana na Mungu, basi uwepo na uzio wa Mungu ndio ambao utazunguka maisha yako. Kila kitu chako, everything. Iwe ni baiskeli yako, iwe ni rungu lako, iwe ni tochi lako, iwe ni jembe lako, iwe ni shoka lako, kila kitu ulichonacho kinatokana na Mungu. Kumbuka, nimekwambia story ya Musa. Fimbo yake ilivyokwenda mikononi mwa Mungu ikaacha kuwa fimbo ya Musa, ikawa fimbo ya Mungu. Na wewe kila kitu ulichonacho kitakapokwenda mikononi mwa Mungu kinaacha kuwa cha kwako, then kinakuwa cha Mungu. Shida tulionayo ni kwamba tuna Wakristo wengi wamezaliwa mara ya pili, lakini bado hawajakabidhi maisha yao kwa 100% na kuyatiisha chini ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana bado uchumi ni wa kwao, sio uchumi wa Mungu tena. Ndio maana eneo la fedha bado ni la kwao, sio la Mungu tena. Ndio maana bado watu wanasota, bado wanapata hasara, bado wanapata matatizo. Laiti ungejifunza kukabidhi mikononi mwa Mungu kila kitu ulichonacho, ungeanza kuona nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ukitenda kazi katika hayo maeneo yote. Nadhani hilo limeeleweka. Kwa hiyo anasema tuko kwenye Wakorintho wa pili 5:18. Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu, angalia anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha, yani Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo ama kwa njia ya Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetafuta kupatana na sisi, sio sisi tuliotafuta kupatana na Mungu. 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa sikia mstari wa 20. Anasema basi tu wajumbe, tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema sasa sisi ni mabalozi, sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tatizo, ugomvi haujatokea upande wa Mungu. Ugomvi umetokea upande wetu rafiki. Sisi ndio tuliomwasi Mungu, kama nilivyokuonyesha hapo nyuma kwenye vipindi vilivyopita, kwamba waraka kwanza Yohana 3:4 inasema kwamba atendaye dhambi afanya uasi. Kwa maana nini? Dhambi ni uasi. Kwa hiyo sisi, kwa sababu ya kile ambacho Adamu alichokifanya, tuliingia katika uasi. Na kwa maana sasa Mungu amekuja anasema no, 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 no. Sikiliza, sina hasira na wewe, sina chuki na wewe, sina ugomvi na wewe, tafadhali rudi, rudi, nakumisi rafiki, rudi tukae. Mimi nakumisi mwanangu, nimekuumba katika sura na mfano wangu, kampani yako ninaimisi, njoo, sina bifu tena. Hiyo dhambi na maovu na uasi ulioufanya mimi siukumbuki tena kabisa. Ndivyo ambavyo tuliona na ndicho ambacho nataka tuwapelekee watu. Angalia mstari wa 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi Kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Anasema kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya mateso ambayo Yesu Kristo aliyapitia, tunawaomba mje mpatane na Mungu, kwa sababu Mungu ana kiu, ana shauku ya kupatana na wewe. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee, akaja akaichukua dhambi katika mwili wake, alafu akaikabili hiyo dhambi, alafu akaiangamiza hiyo dhambi katika mwili wake. Na sasa hivi rudi, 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 rudi upatane na Mungu. Sika tunakwenda sasa rafiki. Twende nikakuonyesha kitu. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2. Nataka nisome mstari ambao tumeuzoea kabisa, mstari ule wa 24. Mstari wa 24 mpaka wa 25. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24 hadi 25. Anasema hivi: yeye mwenyewe, yani Kristo, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alizichukua. Kwa hiyo kama alizichukua, maana yake ni kwamba hauna. Lini rafiki utakubali kwamba dhambi zako zilichukuliwa na Yesu? Lini utakubali uache kiburi na majivuno na makidai na ukubali kwamba dhambi zako zilichukuliwa na Kristo juu ya mti? Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa anasema Yesu Kristo alivyochukua dhambi zetu juu ya mti pale, alikufa. Na kwa kuwa alikufa, na sisi tulikufa. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi ni wafu kwa sababu ya mambo ya dhambi. Kwa hiyo anasema sisi tumeifia dhambi. In fact, ngoja nikwambie, ulimwengu mzima umeifia dhambi, lakini hawajui hiyo habari njema. Twende tukawaambie. Sasa ni vigumu sana kwa Wakristo kwenye akili zao, kwa sababu wao bado wanaona kwamba wanaishi kwa ajili ya dhambi. Na mpaka siku mimi na wewe tutakapokubali kwamba tumeifia dhambi, we are dead to sin and alive to righteousness, we are dead to sin and alive to God. Mpaka siku tutakapokubali kwamba tumeifia dhambi na sasa hivi tunaishi kwa Mungu, tunaishi kwa ajili ya Mungu, tunaishi katika haki, tunaishi kwa ajili ya haki, tutaendelea kuteseka sana na dhambi. Tutaendelea kuteseka sana na dhambi. Sasa sikia, anasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana ama kwa sababu mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa anasema mlikuwa mnapotea, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Tuko sawa sawa rafiki? Sijui kama ina actually hilo neno roho ilitakiwa ni nafsi, kwa sababu kwa Kiingereza anasema, ngoja tuangalie kwenye neno anasemaje. Neno kama neno ampatia neno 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 neno. Hapana, amkosea. Kwenye Kiingereza New King James Version anasema mstari wa 25, for you were like sheep going astray, but have now returned to the shepherd and overseer of your souls. Kwa hiyo ina maana sisi tulikuwa zamani tunapotea, lakini sasa tumemrudia mchungaji na mwangalizi wa nafsi zetu. Mchungaji na mwangalizi wa nafsi zetu. Sasa kwa hiyo maana yake nikisema niliweke hilo kwamba Mungu ndo anatafuta kupatana na sisi. Kwa hiyo turudi kwenye Wakorintho wa pili 5, nitasoma ule mstari wa 18 na wa 19 tena. Anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Unajua shida ni kwamba rafiki, tumekataa kuhubiri habari njema, ndio maana tunashindwa kuwapatanisha watu na Mungu. Siku chache zilizopita, wiki hii siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumatatu nilikuwa namhudumia ndugu mmoja na challenge, lakini ameletwa na rafiki yake. Na rafiki yake amekuja wakati namhudumia huyu ndugu, namfundisha, najaribu kumwelekeza mambo kadhaa ili aweze kupokea uponyaji wake. Yule ndugu ukimwangalia hajaokoka. Lakini kwa maelezo niliyokuwa nampa rafiki yake aliye mgonjwa, yule ndugu aliposikia roho akaniambia kwamba huyu ndugu amefurahia injili na yuko tayari kuokoka.
Nikamgeukia nikamwambia, ndugu haujaokoka? Akasema ni kweli sijaokoka. Nikamwambia unaonaje leo nikupa Yesu? Utaondoka bila Yesu? Akasema hakuna, lazima nimpokee Yesu leo. Kwa hiyo akampokea Yesu. Hatukuvuja jasho, hatujasukumana, hatujatishana. Aliposikia tu habari njema, vitu ambavyo namuelezea rafiki yake, maana rafiki yake alikuwa amekuja lakini ameingiziwa mapokeo ya kutosha, mapokeo ambayo yamezuia uponyaji wake kudhihirika katika mwili wake. Kwa hiyo nikawa najaribu kumuelezea issue nzima ya dhambi, jinsi ambavyo ilikwisha kuondolewa. Dhambi sio issue, dhambi haiwezi ikazuia uponyaji wako. Kwa hiyo yule ndugu aliposikia ya kama injili yenyewe, kama ndo Kristo amefanya namna, kwa hiyo akatoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Kilichomfanya akatoa maisha yake kwa Yesu ni habari njema, sio kwa sababu ametishiwa moto wa jehanamu. Kwa hiyo ndio tumepewa huduma ya upatanisho. Tumeambiwa tumepewa huduma ya upatanisho, tukapewa neno la upatanisho. Sasa tunapatanisha nini? Tunapatanisha maeneo matatu. Tunapatanisha roho ya mwanadamu na roho ya Mungu ama uzima wa Mungu. Alafu tunapatanisha nafsi ya mwanadamu na neno la Kristo. Alafu tunapatanisha mwili wa mwanadamu na afya ya Kristo. Kwa hiyo huduma ya upatanisho tunashughulika katika roho, tunashughulika katika nafsi na tunashughulika katika mwili. Kwa hiyo tunavyokwenda sio tu kwamba tunampelekea mtu kweli, lakini pia hii kweli inaambatana na demonstration of spirit and power. Inaambatana na nini? Na dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa sababu maisha ya wokovu huwezi ukayaishi bila kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zako mwenyewe huwezi ukaishi maisha ya wokovu. Kwa hiyo twende tukawaambie watu kwamba Mungu hana hasira na ninyi, kwamba alimtoa Yesu Kristo na Yesu Kristo ameikabili dhambi na ameangamiza dhambi, na kwa maana hiyo sasa hivi huna sababu ya kuendelea kukaa tena katika madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi nini? Ni mauti katika roho ya mtu, na nini? Ni utumwa katika nafsi ya mtu, na nini? Ni magonjwa na maradhi katika miili ya watu. Kwa huna sababu ya kuendelea kukaa katika mauti tena. Huna sababu ya kuendelea kukaa katika utumwa wa ibilisi. Huna sababu ya kuendelea kukaa katika magonjwa, maradhi na umaskini. Huna sababu yoyote. Njoo leo hii mgeukie Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tutaweza kukuweka huru, utaweza kupokea uponyaji wako, tutaweza kusambaratisha madhara ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yenyewe imekwisha kuangamizwa na Yesu Kristo. Dhambi, Yesu Kristo alikuja akaikabili dhambi, akaiangamiza dhambi, akaiondoa dhambi, akaiondoa isiwepo tena kabisa. Kazi iliyobakia ya mimi na wewe kwenda kupeleka huduma ya upatanisho ni kwenda kuambia watu, kwa kuwa Yesu Kristo amemaliza kazi, njoo sasa upatane na Mungu. Na unapokuja kupatana na Mungu, maana yake ni kwamba utatoka katika mauti utaingia katika uzima. Nafsi yako itatoka katika vifungo vya shetani itaingia katika ufalme wa mwana wa Mungu. Nitakuonyesha kipindi kinachokuja hiyo mistari. Na mwili wako sasa hivi huna sababu ya kuendelea kukaa katika ugonjwa wala maradhi tena. Unapompokea Yesu Kristo leo hii, maana yake ni kwamba tuna clear kila kitu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo umaskini unaagana nao, laana unaagana nazo, sijui matambiko na mila na desturi ya baba yako na babu yako na bibi zako unafungana nayo mashati, unakuwa totally free. Hiyo ndio huduma ya upatanisho ambayo tumeitiwa. Tuende tukapatanishe roho za watu, tukapatanishe nafsi za watu, tukapatanishe miili ya watu. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alipokufa msalabani amelipia vyote hivyo. Amelipia, amefanya kazi yote ya kuhakikisha kwamba roho inapatanishwa na uzima wa Mungu. Kuhakikisha kwamba nafsi yako inapatanishwa na kweli ya Kristo, neno la Mungu. Kuhakikisha kwamba mwili wako unapatanishwa na afya na uhai wa Kristo, na kwamba huna sababu ya kuendelea kukaa katika magonjwa na maradhi tena. Huna sababu. Ukitaka kukaa fine, endelea, lakini huna sababu. Pia huna sababu ya kufa kwa ugonjwa. Kwa nini? Unasema Mungu amemchukua. No, Mungu anataka kumchukua mtu amchukue kwa ugonjwa. Elia alichukuliwa na aliondoka na nini? Aliondoka na upepo wa kisulisuli. Elia naye alitoka siku moja, nani? Enoch alitoka siku moja akaenda jogging na kurudi tena, kwa sababu Biblia yako. Watu wote ambao Mungu aliwachukua amewachukua akiwa hai. Yesu alichukuliwa, aliondoka akiwa hai. Hakuondoka akiwa amekufa. Kwa hiyo huna sababu kama Mungu anakutaka mbinguni atakuchukua ukiwa hai. Huna sababu ya kuumwa. Oh, kama vipi hata walau basi turudi kwenye agano la kale. Walikuwa wazee wanaingia wanalala, wanapumua pumzi yao ya mwisho. Sio kwa sababu ya ugonjwa. Hata sasa mimi nimechoka nataka kwenda upande wa pili. Kwa hiyo njoo upatane na uzima wa Mungu. Njoo upatane nafsi yako ipatane na kweli ya Kristo, na mwili wako upatane na afya ya Yesu Kristo. Sasa kipindi kinachokuja nitakuonyesha katika hayo, na kama una changamoto tutadili nayo katika kipindi kinachokuja. Tuta clear, alafu ukitoka hapo utaenda kifua mbele kupeleka huduma ya upatanisho kwa watu ambao wanasubiri kwa hamu kwa sababu hawajui wafanye nini, lakini jibu unalo. Kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya mambo yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu Ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.